Yes, na huu ndo mzigo ambao tuliuagiza Alibaba. Kama unavyoona ni parcel ndogo, yani kuonesha kilo 5, inaonyesha ni kilo 5. Tulisafirisha kwa ndege. Kadhalika unaona hii hapa wanaita mark ambayo unaweka kwenye mzigo wako majina, ina maana utatafuta, unaweka na namba yako ya simu hapa chini. Niliagiza pisi 100. Nitaenda kukuonesha ni product gani. Nitaufungua hapa, ilikuwa piece 100. Kwa hiyo hii ni faida, yani hii ni biashara ambayo ina faida sana, ina faida kubwa. Unaagiza piece kadhaa, unauza hata mtaani kwako, mjini unapoishi, watu wananunua. Kikubwa uangalie ni product gani ambayo ni winning product, yani product ambayo inahitajika sana, inahitajika katika mtaa wako, katika sehemu yako hivyo. Kwa hiyo nitaufungua hapa, nitaweza kuonesha jinsi walivyonipakia mzigo wenyewe huu. Uone walivyopakia, China jinsi walivyopakia. Biashara ambayo unaweza ukaianza hata kwako, nyumbani kwako, mtaani kwako. Simple sana. Kama unavyoona hizi hapa ni USB amenitumia. Hizi hapa ni packaging zake. Ni packaging zake hizi ambazo nitakuwa ninapakia packaging zake. Kama unaweza kuona hapa, origin accessories, USB data cable. Unaona ndio alivyonipakia hizi USB. Ni biashara ambayo unaweza kuanza kuifanya. Unaona hapa unaweza kuanza kuifanya kwako. Ina type C, USB, iPhone, type C. Kwa hiyo unaweza ukachaji kwa type C, type C, type C to iPhone au USB to iPhone au USB to type C. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina potential kubwa na ina demand kubwa. Ni products ambazo zina demand kubwa sana, ambapo zina uhitaji mkubwa sana. Sio kama hivi imefika salama. Ndio hivyo. Jaribu product, winning product ambazo unazifanya, unaziona winning product, unaziagiza, unakuja kuziuza mtaani kwako. Hiyo ndio maana ya ecommerce. Hii hapa sasa sio dropshipping. Dropshipping ina maana unakuwa unauza online, hauhitaji kuwa na mzigo kama hivi. Na dropshipping pia hauhitaji kuwa na store au na duka. Ni online huko huko. Lakini hapa ecommerce ina maana vitu vyote, mtaji na nili mtaji itabidi uwe nao, pia na store inabidi uwe nayo, na product inabidi uwe nayo mkononi. Ndio tofauti iliyopo kati ya ecommerce na dropshipping. Yeah.